Naam, karibu sasa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo moja kwa moja tunatazama yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa studio, ambayo magazeti mengi yana habari mchanyato, yani habari tofauti tofauti ni nyingi sana, lakini habari kubwa ambayo imevuta hisia za magazeti tuseme mengi inahusiana na Askofu Gwajima kama ilivyoandikwa katika magazeti mengi yaliyotufikia hapa studio. Nikianza na gazeti Habari Leo ambayo lina habari tofauti pia, inasema kipenga CCM kupulizwa Juni, Kinana apiga marufuku kampeni kabla ya hapo. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema miswada ya sheria za habari yaondolewa, na AG atetea wabunge wapya, asema uteuzi wao ni sahihi kikatiba. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari picha hapa inaonyesha treni ya kampuni ya reli Tanzania TRL ikiwa imehama njia yake baada ya kugongwa na lori la mizigo katika makutano ya barabara ya reli ya kati na barabara ya Kawawa Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Dereva wa treni hiyo alijeruhiwa wakati dereva wa lori hilo alikimbia baada ya ajali. Ni gazeti Habari Leo hili, gwiji la habari Tanzania. Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, waziri awageuzia kibao wawakilishi, ashuku ufujaji fedha za mfuko wa jimbo. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini China kuendelea kuiunga mkono Zanzibar. Chadema haijuti kumtosa Zitto. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na kuna habari picha hapa inaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akisalimiana na Mheshimiwa Wang Jian, makamu mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Ushauri wa Kisiasa la Watu wa China, pia waziri wa idara ya kimataifa wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China, alipofika Ikulu mjini Zanzibar akiwa na ujumbe wake. Hiyo ilikuwa ni jana. Ni gazeti Zanzibar Leo naliacha namna hiyo. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa, Gwajima azimia akihojiwa polisi, akimbizwa hospitali ya polisi Kurasini, ahamishwa usiku. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Lowassa awakoroga mashekhi Bagamoyo, ni waliokwenda kumshawishi waibuka waishangaa BAKWATA. Gaidi wa Amboni Tanga mbaroni. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Gwajima awakera maaskofu Katoliki, wajipanga kutoa tamko zito. Polisi wa mhoji Gwajima. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuhusu makali ya Kardinali Pengo na ukawa ngoma nzito. Habari kamili ukurasa wa 9. Lowassa asitisha igizo kwa pigo. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili Raia Tanzania. Jambo Leo, sauti ya jamii, habari kubwa ndio ile ile, Askofu Gwajima ajisalimisha polisi, ni kuhusu tuhuma za kumkashifu na kumtukana Askofu Pengo, ni baada ya kutofautiana na maaskofu wenzake kura ya maoni. Lakini TAKUKURU yampandisha kizimbani bosi wa Rita, ni kwa tuhuma za kupokea milioni 40.4 za IPTL. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti Majira ukurasa wake wa kwanza, Rais Kikwete ashukiwa bungeni. Habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni ile ile, Gwajima abanwa polisi kwa saa 6, ni kwa kudaiwa kumkashifu Kardinali Pengo, atinga na wafuasi, asema aliyemkemea ni askofu mwenzake, ashangaa kuitwa polisi. Kova asema hatua za kisheria zitachukuliwa, haki itatendeka. Habari nyingine nasema CAG afichua watumishi hewa walivyotafuna bilioni 141.1, wamo waliokufa, wastaafu na walioacha kazi. JK ashikwa na butwa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili Majira. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa ni ile ile, Askofu Gwajima ajisalimisha polisi, ahojiwa kwa kumkashifu Pengo, mwenyewe asema kuwa alikengeuka. Kigogo wa Rita mahakamani mgao wa escrow. Hilo ni gazeti Nipashe. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad akimkabidhi ripoti yake Rais Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Ni gazeti Nipashe linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mwanzo. CCM sasa ijiandae kuondoka, ni kauli yao Ukawa. Wakubaliana nani atasimama uraisi wa muungano na ule wa Zanzibar. Lakini CAG afichua waliokufa wanalipwa mabilioni. Gwajima saa 5 kwa Kova. Ni Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Lakini pia gazeti Uhuru lenyewe habari kubwa, Gwajima ajisalimisha polisi da, maaskofu wa mjia juu wamtaka aombe radhi kanisa Katoliki. Lakini pia kuna habari hapa kidokezo, zijue faida za mayai ya kware, ndivyo inavyoonekana na gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu, mambo yote CCM ni Juni.
Niyo ni habari Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo. Kigogo Rita apandishwa kizimbani. Naliacha gazeti Uhuru namna hiyo, naenda gazeti Daily News moja kwa moja ambapo habari kubwa kwa mara ya kwanza mswada wa sheria ya kuratibu bajeti za serikali wafikishwa bungeni, lakini Tanzania kuongeza kwa kiasi matumizi ya maji ziwa Victoria. Na habari nyingine inasema ripoti ya ESRF yaonyesha Tanzania inakuwa kiuchumi na pia inakuwa pia katika maendeleo ya jamii kwa ujumla. Hilo ni gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo kama linavyoonekana. Gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema serikali yaunda bodi mpya kwa ajili ya kuratibu deni la taifa. Habari nyingine inasema miswada miwili ya sheria za habari yaondolewa. Polisi wa mhoji Gwajima kwa zaidi ya saa 6 atuhumiwa kwa kumtusi Kardinali Pengo. Ndivyo linavyoandika gazeti hili The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Tugeuza magazeti haya sasa tuende moja kwa moja kwa upande wa michezo, tukianza na gazeti hili The Guardian. Habari kubwa inasema Malawi, timu ya taifa ya Malawi The Flames wawasili Mwanza na maprofessional 7, yani wachezaji wa kulipwa 7. Habari nyingine inasema chama cha mchezo wa kuogelea chateua majina 30 ya watakaoshiriki mashindano ya kimataifa ya kanda ya 5 yatakayofanyika kule nchini Angola. Ndio habari kubwa hizo za michezo katika gazeti hilo The Guardian. Lakini gazeti Daily News upande wa michezo, habari kubwa ni ile ile inayosema Malawi iko tayari kuikabili Taifa Stars pale jijini Mwanza. Tanzania asubiri mpinzani wake katika mechi za awali za kufuzu mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani. Kumbuka draw hiyo inafanyika ni kesho huko nchini Misri. Lakini habari nyingine inasema timu ya taifa ya wanawake ya golf yaalikwa nchini Kenya kwa ajili ya mashindano hayo ya kimataifa ya kirafiki. Lakini gazeti Uhuru upande wa michezo, Yanga ya mtega Ngasa, Membe kunogesha tamasha la Pasaka, ndizo habari zinazoonekana hapa. Lakini NSSF mdomoni mwa Uhuru Queens, ni kombe la NSSF hilo, ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru upande wa michezo. Tanzania Daima upande wa michezo, Yanga sasa hii dharau. Lakini habari nyingine nasema kuziona Stars Malawi buku 5 tu. Simba SC ya laani kushikwa uchawi Jangwani. Nipashe upande wa michezo, Pluijm aahidi kuwatoa Waarabu. Kopunovic aiondolea ubingwa Simba. Majira upande wa michezo, Simba kuifuata Kagera Sugar Jumatatu, waiombea ushindi Yanga dhidi ya Platinum. Ngasa Cannavaro wajiunga Stars. Hiyo ni habari katika gazeti Majira upande wa michezo. Jambo Leo upande wa michezo, Yanga Simba Azam zapigwa faini, TFF yavuna milioni 5.2. Kuziona Taifa Stars Malawi 5,000, TFF yaionya Yanga. Okwi Serunkuma wakosekana Simba. Gazeti Sport, Raia Tanzania upande wa michezo, Yanga imetia aibu ni kauli yao Simba. Ni kwa nini? Soma gazeti hilo Raia Tanzania. Stars kamili kuivaa The Flames kesho. Lakini katika gazeti Mtanzania upande wa michezo, habari kubwa, Kaseja atua Simba. Na habari nyingine ipo kimataifa zaidi ikisema Reus kumrithi Walcott pale Arsenal. Hiyo ni gazeti Mtanzania. Zanzibar Leo upande wa michezo, FKF yaiengua AFC Leopards ligi kuu, kuwaona Taifa Stars The Flames buku 5. Judo ni mfano wa kuigwa, ni Bi Hindi huyo akizungumza kuhusiana na mustakabali wa michezo huko Zanzibar. Habari Leo upande wa michezo ni Stars na Malawi kesho. Lakini habari nyingine, Okwi ndio silaha yetu kwa Yanga, ni habari zao Simba. Lakini habari nyingine nasema Rebecca Malope na Solly Mahlangu kuwasili Aprili 4, bila shaka ni kwa ajili ya hilo tamasha la Pasaka.